Tusisahau sisi ni wasanii na wabunifu. Tuna nguvu kubwa ya sisi kwanza kuwa mfano kwa haya tuliofundishwa, kuwa kielelezo, lakini pia kuwasaidia vijana wenzetu na jamii yetu kuona ukweli na kupata taarifa sahihi kupitia sisi wasanii. Kipekee pia kabisa niwashukuru wasanii wote waliotenga muda wao na kushiriki kwenye haya mafunzo. Na leo tulikuwa na kipindi kizuri mchana, wasanii wameonyesha jinsi gani haya mafunzo yamekuwa na manufaa kwao, yalivyobadilisha mtazamo wao kama wasanii, lakini pia kama kijana. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa ingawa mafunzo ni mafupi, lakini mmeona umuhimu wa haya mafunzo. Sasa afisa vijana amesema nyie ni wachache mnaowakilisha vijana wengi mkoani Mbeya na Tanzania. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nyie ni vinara na nyie ni chachu, ni chumvi kwenye jamii ambayo haina chumvi. Nyie ni kuwa mfano na kuweka ladha ya kwamba kijana msanii anaweza akajielewa na anaweza akawa mfano wa kusema mambo ambayo yanapaswa kijana kuyafanya na kuwa kielelezo cha kijana kuwa bora na kijana kama ni nguvu kazi ya taifa. Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini kupitia mafunzo haya nyie ndio mtakuwa chachu au mabalozi wa kupeleka elimu kwa vijana wenzenu kwamba wasijiingize kwenye makundi ambayo hayafai, kwenye makundi yasiyokuwa na maadili. Kwa hiyo tunategemea mtaenda kutoa elimu huko kupitia sanaa mlioipata. Naamini mtaelimisha jamii, jamii itaelimika kupitia nyie, kwa sababu sanaa ni mojawapo ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo tunawaomba vijana mkaelimishe jamii. Kwa mfano kama alivyosema mkurugenzi, wiki hii ni wiki ya vijana, kwa hiyo tunategemea mkatoe elimu. Kwa hiyo mtakapotoa elimu hiyo, mtawaambia vijana, kwa sababu vijana mko kwenye makundi mbalimbali. Kuna vijana wengine hawako kwenye sanaa, lakini wako kwenye kazi nyingine. Kwa mfano, nikiwatolea mfano madereva bodaboda, madereva bajaji. Tunategemea kupitia sanaa yenu mtaenda kuwaelimisha wasifanye ukatili kwa wanafunzi. Huwa napenda kuongea hivi kwa sababu unakuta tuna kesi nyingi sana, mwanafunzi amerubuniwa na bodaboda au mwendesha bajaji kwa kupanda tu ile bajaji yake kwa kulipa shilingi 500, sio analipa 200. Unakuta anatolewa labda Mwanjelwa, inawezekana anaishi Isyesye au Ilomba, lakini kupitia kupanda ile bajaji, yeye amepanda kwa nia nzuri kama abiria, lakini mwisho wa siku yule dereva wa bajaji anaanzisha mahusiano na mwanafunzi. Kwa hiyo ile ndoto ya yule mwanafunzi kwamba inafifia, hatafikia malengo yake atakapokutana na changamoto ya kufanyiwa ukatili, aidha ni kubakwa au ukatili wa namna nyingine. Kwa hiyo tunawaomba mkaendelee kutoa elimu.
Hip hop ipo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo kwenye makongamano kama hili inanipa wigo mpana zaidi wa kuandika vitu ambavyo vitaweza kunisaidia mimi kufikisha jumbe kwenye jamii. Kwa hiyo hip hop ina mchango mkubwa kwa sababu wanasema hip hop is what you live and hip hop is what you read. Yaani kile unachokiishi na unachokisoma ndicho unachodeliver kwenye jamii. Kwa hiyo kupitia mziki wa hip hop nitaweza kutoa mchango wangu mkubwa kulingana na vitu ambavyo nimejifunza hapa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kazi kubwa ambayo naiona iko mbele yangu. Yaani ukiacha nilichojifunza, pia kuna kazi kubwa ambayo iko mbele yangu ambayo ninatakiwa kuifanya ili niweze kufikisha swala zima la uelewa kwenye jamii, hususan masuala ya afya ya akili, masuala ya ujana, mjana, okay, kama kijana anatakiwa afanye nini, anatakiwa epuke vishawishi gani au vigezo gani. Kingine masuala ya ukatili, maana ukatili pia unaendana sambamba na masuala ya afya ya akili. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza. Kwa hiyo nadhani kupitia hili kongamano nita deliver vitu vikubwa zaidi na ni vingi zaidi kwenye jamii inayonizunguka.
Tumejifunza afya ya uzazi kuhusu vijana, tumejifunza afya ya akili, tumejifunza jinsi ya maisha. Kwa hiyo kama mimi mwigizaji, tunaweza tukatoa mafunzo kwa kupitia kuigiza, kwa sababu wengi vijana wanapenda kuangalia tamthilia, wanapenda kuangalia maigizo. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza Tukatengeneza mandharia ya kitu tulichojifunza leo kuhusu labda uzazi, tukatoa maigizo, watu wakaangalia wakajifunza kupitia maigizo. Pia tukatoa nyingine kuhusu afya ya akili. Unajua afya ya akili, wengi tulikuwa tunajua kwamba afya ya akili labda mtu mpaka aanze kuchanganyikiwa, labda aanze kuokota makopo, kumbe sio hivyo. Ni kuwa tu na msongo wa mawazo pia unakupelekea kufanyaje kuwa na afya ya akili, kwa sababu unafanya vitu ambavyo wewe unajiona kama uko sahihi, lakini mtu ambaye anakuangalia anakuona kabisa hauko sawa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa elimu tuliyopata. Kama mimi mwigizaji, tutatoa mafunzo kupitia kuigiza ili jamii ione, sio kama kuona, itaona kwa uhalisia kitu ambacho tunakifanya, itaangalia pale.